Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapenda kupitia kwenu kutoa ufafanuzi kuhusiana hasa na vijana wanaoandikishwa kujiunga na jeshi. Naomba nitoe ufafanuzi huu wa nafasi za vijana wanaoandikishwa kujiunga na jeshi, ambalo ndo zoezi linaloendelea hivi sasa. Kama mtakumbuka, hapa kipindi cha nyuma viongozi wetu mbalimbali wamekuwa wakitembelea katika miradi mbalimbali ya ujenzi na hasa hasa ile miradi ya kimkakati. Wakiwa kule wamekuwa wakiridhishwa kwa ushiriki wa vijana walioko Jeshi la Kujenga Taifa wanavyoshirikishwa katika ujenzi huo. Hivi karibuni serikali yetu pendwa imetoa nafasi za kujiunga na jeshi kwa vijana walioko katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nafasi hizo si za vijana wote walio katika makambi ya kujenga makambi ya JKT. Ni nafasi chache, lakini kwa wingi wake si haba. Nimelazimika kuongea na vyombo vya habari kupitia kwenu ili tuufahamishe umma. Kwa sasa kumeanza kuibuka tabia, mwenendo na vitendo vya baadhi ya watu ambao wameanza kutumia fursa hii ya uandikishaji wa vijana kujinufaisha. Wameanza vitendo vya rushwa, vitendo vya kuwaraghai wananchi kwamba watoe fedha ili vijana wao waweze kupatiwa nafasi za kujiunga na jeshi. Udanganyifu unaoendelea kufanyika umesababisha usumbufu mkubwa sana kwa wananchi, kwa wazazi, ndugu, jamaa ambao wana vijana wao walio katika makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa. Matapeli hao wamekwenda mbali zaidi kufikia kwanza kuwasingizia viongozi, kusingizia makamanda wa jeshi kwamba wametumwa wakusanye hela ili waweze kuandikisha hao vijana. Mbaya zaidi, wamekwenda mbali wengine na kusema fedha hizo anatutuma mkuu wa majeshi, jambo ambalo si sahihi na si sawa. Mkuu wa majeshi kwa nafasi yake kutuma kwamba nichukulie, chukua hela niingize kijana, chukua hela niingize kijana, ni jambo ambalo kwa kweli hatuwezi kulifumbia macho. Kuona viongozi wetu wanachafuliwa na watu tu ambao ni wadanganyifu, wanawaadaa wananchi na wanakusanya hela nyingi. Mbaya zaidi, wanachukua mpaka nyumba za kulala wageni, wanakusanya vijana, wanaandikisha majina kwamba subirini, tunaenda kuwaletea nafasi za kujiunga na jeshi. Vijana wanakaa pale wanadanganyika, hata wazazi. Huyo tapeli kaishatokomea. Hatima yao wanaamua kuja jeshini kumtafuta mkuu wa majeshi, kutafuta makamanda na viongozi wengine kudai nafasi zao. Na wakiulizwa, leteni hiyo namba ya simu ya huyo mtu aliyekuwa anawakusanya na kuwaweka nyumba za kulala wageni na nini, akipigiwa simu unayopiga haipatikani, jaribu tena baadaye. Sasa baada ya kuona kadhia hiyo, ndugu wanahabari, kupitia kwenu niwaombe na niombe umma wa Watanzania wawapuuze na kamwe wasidanganyike kutoa fedha kwa sababu ya kupatiwa nafasi kuingia jeshini. Hakuna nafasi ya kuingizwa jeshini kwa kutumia mgongo wa fedha. Nirudie kuwaomba Watanzania, hakuna nafasi ya kuingizwa jeshini kwa kutumia mgongo wa fedha. Na nitoe rai kwa Au wanaofanya vitendo vya udanganyifu, vitendo vya kuwalaghai na kuwasababishia hasara kubwa wananchi, kwamba vitendo hivyo si vitendo vya busara wala si vitendo vya kiungwana. Waache mara moja, kwa sababu mwananchi amehangaika kutafuta pesa yake, amehangaika kujinyima, alafu mwisho wa siku anaenda kuchukua hizo pesa kumpa mtu ambaye hakuna tija yoyote.